Hapo ndo nataka mimi. Kwa nini unakuwa unapenda kutia lock ama password?
Nimeingiza password kwa sababu unakuta watu wengine wanakuwa wachokonoaji wa masimu ya watu wengine, na anaweza kupeleka chaji, mtu mwingine anaweza kuchokonoa chokonoa tu simu ya watu. Nikasema ngoja mimi niweke password yangu, nikitaka kuangalia mambo yangu ya siri inakuwa sitaki mtu mwingine aone.
Wewe unahisi simu yako ukitia password inakuwa ndo unailinda simu yako ama utakuwa unasababisha matatizo?
Nakuwa nailinda vitu vyangu ya kuweka kwenye simu yangu.
Haya, kimfano hapo hapo ulipo, kimfano limetokezea tatizo ghafla tu, umekuja ukadondoka ama ukaanguka katika hiyo simu yako, watu wakaiokota simu yako, ile simu yako watu wakaichukua katika kutafuta majina ama kutafuta toka karibu, simu yako ina password ama ina pattern, na katika pattern hiyo wewe mwenyewe huna fahamu, wakati simu yako bado ishaitia pattern yako au password yako ya siri. Je, hapo watu wataweza vipi kukusaidia wewe ili kupata hatua kwa karibu?
Itakuwa hawana jinsi, lakini mimi mwenyewe nimejaribia sasa, kwa sababu na mimi faida yangu nilikuwa nimekusudia ile, lakini akitokea janga kama hilo inakuwa ngumu sana kupata ambaye ataweza kunisaidia kwa sababu lakini
Atakusaidia vipi? Hata kimfano hapo umechukuliwa, umepelekwa hospitali. Hospitali watu kwa karibu hawajui, na simu yako inapata namba inaloka. Maana mtu upata urahisi wako, da angalau mtu akute hii simu yako achukue, shabamu, huyu hapa mtu karibu, utapata kumpigia ili mtu aweze kusaidia. Lakini simu yako ina lock na password, vipi utaweza kusaidiwa?
yani hapo sasa ndo watakuwa, yani mimi sijui sasa watafanyaje tena pale, kwa sababu mimi nimeitia kwa mambo yangu mengine, kwa sababu mimi sijajua sasa, sijapanga kwamba nitaweza kupata majanga popote, ndio maana nimeweka
Kwa hiyo umetaka mpango mwingine. Je, matumizi ya lock katika simu ni kitu kizuri au kibaya?
mbaya sana. Mimi mwenyewe naweka, lakini mbaya sana, kwa sababu naweza kutokea janga kama hilo, lakini sasa pale utakosa jinsi ya kusaidiwa.
Umeona? Shukrani bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
Unaitwa Isiaka.
Isaya Laisa.
Saya?
Laisa.
Saya Lesan. Tusalimie basi kidogo Kimasai. Tusalimie kidogo Kimasai pale watazamaji wa Island TV na kuangalia pale, wasalimie kidogo Kimasai.
Nisalimie kwa Kimasai.
Wasalimie, hebu angalia kamera pale, wasalimie Kimasai.
Aya. Anda suba la bayani.
Hiyo inakuwa ni maana yake nini hiyo?
Nimewasalimia wasee.
Tumesalimia sote.
Wasee.
Wase. Yero Subai wase. Tumesalimia wote.
Aha.
Bwana mtazamaji wa Island TV, nakusalimieni na mimi Yero Sibai wase. Nimekusalimieni nyote.